Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simlamsani kwa ilamsa ya Kiislamu. Baada ya lamsa, alhamdulillahi rabbil alamin, chamshukuru Mwenyezi Mungu achijalie kila neema china nazo ivino halusi. Nkulu ni uhai na afya. Insha Allah, idi somo da wakati uno nizire najo ni somo da kulagula nguvu za kiume, nguvu za chigosi, kwa sababu mgosi ongwa agaluke imara mwi familia yake, adahe kugauka kwamba ni uja mwenye kumudu mkaziwe, wadahe kupata wazana. Na mgosi kila masaa 24 ongwa adahe kutungisha mimba viva hivyo. Kwa hiyo kaneva kunagauka mtu mgosi ana matatizo ya nguvu za chigosi, chongwa chiandae madawa ya kutongera, ambaye kuna dawa ikwitangwa mlipu, kuna dawa ikwitangwa figiri, kuna dawa ikwitangwa mjafari, mdalasini, karamfuu, mkumbi na tangawizi. Dawa zino zose zongwa zigaluke ni unga. Unga wake ni vedi ugauke kwamba wasaga umwenye. Suma ukagambwe kwamba uno ni unga wa tangawizi tuwenula, ni unga mdalasini tuwenula. Ongwa dawa zako wa kugula zozo ni mbeyu au ni mabasi, alafu ukeza watwanga, unatwanga unajika, upate kila dawa. Kila dawa ongwa upate mikamshi mitatu. Mikamshi mitatu hiyo na upate ya unga, ongwa uhanganye na robo lita ya asali. Unahanganya na robo lita ya asali, wongwa utumikire mkamshi umwenga msi mara ntratu. Ngotumikire mkamshi umwenga msi mara ntratu. Kaneva goka ni mtu akusinda kazi, hata kaneva ni mara mbili kwa muda ya siku mfungate na zaidi, mpaka siku 21. Kaneva dawa yako inasira, wongwa uandae nduhu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa yuja mnyonje mwenye tatizo da nguvu za kiume ambaye nda kawaida. Kaneva nauka kwamba difungana na kifungo cha kisawi, pia ongwa ufungule vifungo vya kisawi. Kaneva ni kifungo cha majini, pia ongwa ufungule. Insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.